Sisi tunamwamini Allah kwamba ndo Mola muumba anayestahiki kuabudiwa peke yake, na tunaamini kitabu tulichoteremshiwa, Qur'ani aliyopewa huyu mtume wa mwisho, tunaiamini na ndiyo tutakayoishi kwa kuifanyia kazi maagizo yake. Wama unzila ila Ibrahima, lakini si tunaamini cha kwetu tu, vingine tukakataa. Hapana, tumekalifishwa tuamini kitabu alichoteremshiwa Ibrahim, wa Ismaila na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu. Wote ni mitume wa Banu Israili hao, kuanzia Yaqubu, Ibrahim, Ismail na Ishaqa, hawa ni watoto wa Ibrahim. Ibrahim ni baba, kazaa watoto wengi, lakini wawili ni mitume, Ismail na Ishaqa. Ishaqa ndo kamzaa Yaqubu, wameorodheshwa hapo. Sisi ni Waislamu, tunasalim amri kukubali maelekezo ya Mola Muumba. Hawa ni mitume wake wote tunawakubali, na vitabu alivyowapa vyote tunavikubali, ni vitabu vyetu, na hiyo ndo dini ya sawasawa. Sasa nyinyi mnachogoma kutoa ushirikiano kuamini imani hii ni kipi? Sisi tunamwamini Allah, tunaamini kitabu alichotuteremshia, maana ndo cha wakati huu, the latest release. Lakini pia tunaamini vitabu alivyoteremsha kabla ya hiki, akawateremshia mitume waliopita kama Ibrahim abul anbiya, Ismail na Ishaqa ambao ni watoto wake, wa Yaqub na Yaqubu, wama utiya Musa wa Isa. Pia tunaamini kitabu alichopewa Musa ambacho ni Taurati, na tunaamini kitabu alichopewa Isa ambacho ni Injil. Hasa Mayahudi wanaikubali Taurati ni ya Allah, Injili hawaitambui, ambayo pia ni ya Allah. Wakristo wanaikubali Injili wanavyosema ni ya Allah, lakini Qur'ani hawaitambui, ambayo ni ya Allah. Sasa kuna neno tukilikubali hili litatufanya tuwe sawasawa baina yetu na nyinyi.